Halo wapenzi watazamaji wa Kirua Intergrated Agro Business. Karibuni tena kwenye chaneli yetu ambayo inajihusisha na kilimo pamoja na ufugaji. Leo ninapenda kuwaonyesha tu eneo la ukubwa wa shamba letu na kitu gani ambacho tunaendelea nacho kwa sasa. Ukiangalia hapa mpenzi mtazamaji, mbele yako hili ni eneo ambalo tumelima mahindi. Japo mvua imenyesha mara moja tumeotesha, lakini mvua imepotea. Sasa tunanyweshea kwa kutumia drip kama unavyoona hapo, kumetokea kunyeshewa muda si mrefu kama unavyoona hapo. Aha. Ni eneo ambalo lina ukubwa kama wa ekari 4.5 ambalo limepandwa mahindi, lakini bado kuna maeneo mengine ambayo tunafanya shughuli zingine mbalimbali kama eneo ambalo tunalotumia kufugia ambapo ndo kuna zizi kama unavyoona kule mbele kule, ile ndo eneo la zizi letu lile. Lakini hapa kuna kisima ambapo tunapampu maji kutoka mtoni. Maji yakifika hapo yanaingia kwenye kisima, yakishaingia kwenye kisima yanakaa kwa muda, alafu then tunatoa hayo maji tunanyweshea kwa kutumia drip kama unavyoona hapa hivi. Hapa tumeotesha mahindi. Kwa hata kama mvua isipoendelea, sisi tutaendelea kunyweshea mpaka tutakapovuna mahindi yetu. Na mahindi haya tutayatumia kwa ajili ya chakula hapa shambani, lakini pia kama chakula cha mifugo. Kwa sababu sasa hivi tumeanzisha project ya kunenepesha pia mifugo. Kwa hiyo mahindi ni mojawapo ya vitu ambavyo vinatumika kwa ajili ya kunenepesha wanyama kama ng'ombe, pamoja ukichanganya na mambo mengine. Kama unavyoona hapa ndama hao wamekula wameshiba, sasa hivi wameamua kujilalia zao tu, wameamua kulala. Bado shamba letu ni jipya, bado ndo tunaendelea na miundombinu mbalimbali. Hii ni store ambayo kipindi cha nyuma tulikuwa tunatumia kuhifadhi vitunguu, kwa sababu hapa kwenye hili shamba tulikuwa tunalima vitunguu. Kwa hiyo kwa sasa tumesitisha hiyo project ya kulima vitunguu kwa muda kwanza, mpaka pale ambapo tutaweka miundombinu ya maji ikikaa vizuri, tutaendelea pia na hiyo project. Kwa sasa hivi hii eneo linatumika kwa ajili ya kutunza majani, lakini kama unavyoona kuna baadhi ya watu wanalala hapa, lakini pia ndio sehemu ambayo tunaitumia kama jikoni kwetu. Hii ni kutokana na kwamba bado tunaendelea kutengeneza shamba letu, bado hatujawa na miundombinu ya kutosha. Hii ni mashine kwa ajili ya kutengeneza silage. Hii mashine inafanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Hii mashine inaweza kukatakata majani kwenye vipande ambavyo unataka wewe, inaweza kuyasaga yakawa kama unga, lakini pia inaweza kuyakata vipande vidogo vidogo. Kwa hiyo ina chekecheke mbalimbali ambazo unaweza kuziweka humo ndani kuhitaji na kulingana na uhitaji wako, unataka majani yakatwe kwa kiwango gani. Lakini pia hii mashine inaweza kusaga nafaka za aina zote. Kwa hiyo kama ni mahindi unaweza kuyasaga. Hii mashine pia unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutengeneza chakula cha kuku. Unaweza ukaitumia kwa ajili ya kutengeneza chakula cha kuku. Kama unavyoona hapa ni eneo la kuweka nafaka ambapo zinakuja zinasagwa hapa, zinakuja kutokea kwenye mdomo wa chini hapa. Hapo hivi hapo. Lakini hii ni kwa ajili ya majani. Lakini pia huu mlango ambao tumeufunga hapa, huu unaouona huu hapa ni kwa ajili ya majani pia. Na ni hendo ya kubebea majani, ya kuwekea majani ile pale hatujaifunga, tumeitoa tu kwa sababu kwa sasa hivi hatuitumii kwa ajili ya kupunguza mgongano, lakini yenyewe inafungwa kwenye upande huu hapa, huu upande huu hapo wa mashine huu ambao unauona, ndio sehemu ambapo inafunga kwa ajili ya kubebea majani. Hii mashine ni mashine ambayo haiwezi kuroli yenyewe, inabidi isaidiwe kwa kutumia mkono. Unasukuma majani, unayaingiza hapo, yanasagwa mpaka kwa kiwango kile unachotaka wewe. Ni mashine ambayo inatumia petroli, kama unavyoona pale ile ni tanki la petroli na hii ni ya kuweka.
Hata kama hauna umeme unaweza ukatumia hii mashine. Lakini pia tofauti na mahindi, hapa pia tumeotesha mtama malisho kwa ajili ya malisho ya mifugo yetu. Kama unavyoona hapo, ni eneo ambalo lina ukubwa wa ekari moja, bado ndo tunatakiwa tumalize kupalilia. Kama unavyoona kuna sehemu ambazo zimepaliliwa kama hivyo, lakini kuna sehemu zingine bado kama eneo hilo unavyoliona kubwa bado halijapaliliwa. The same mpaka kule kwenye mahindi, lakini tunapambana kwamba ikiwezekana ndani ya wiki hii kote kuwe kumeisha kupaliliwa kwenye mahindi pamoja na kwenye huu mtama wetu. Na umekubali huu tuliuotesha kabla mvua haijaanza kunyesha, na tulikuwa tunanyweshea kwa kutumia sprinkler, ndio maana unauona kidogo wenyewe umeenda juu kidogo tofauti na kwenye mahindi, kwa sababu wenyewe tuliuotesha kabla mvua haijanyesha. Kwa hiyo mtama ndo kama hivyo unavyouona unaendelea. Tukimaliza kupaliliwa tu hapa, tutaendelea kunyweshea kwa kutumia sprinkler kama mvua haijarudi bado, kwa sababu hatuna uhakika kwamba mvua itarudi au ndio imeenda moja kwa moja. Lakini kama unavyojua kiangazi ni kitu ambacho kinarudisha nyuma wafugaji wengi. Kwa hiyo ndio maana unaona sisi tumejipanga kwenye malisho sana. Na hapa hii sehemu ambayo kama nilivyokuonyesha kwamba kuna mahindi kule, tutatumia kwa ajili ya malisho mabaki yale, lakini pia mahindi yenyewe. Lakini pia tuna mtama huu hapo, huu utatumika kama malisho moja kwa moja. Lakini kuna eneo lile lingine ambalo kama umeshawahi kuangalia video yangu moja, nilionyesha shamba moja ambalo lilikuwa ni shamba la samaki, lakini tukaamua kuliotesha malisho ya Super Napier pamoja na Super Napier Panchongwani pamoja na Juncao grass. Kwa sasa majani yameshakuwa makubwa kabisa. Nafikiri kuanzia mwezi wa 5 tutaanza kuvuna majani yetu na kuweza kutengeneza silage. Tunaenda taratibu taratibu na miundombinu mpaka pale ambapo tutafanikiwa, kwa sababu siku zote bwana wanasema mbuyu ulianza kama mchicha. Yaani mbuyu huo unauona na ukubwa wake wote ule, unaliona lidude likubwa ambalo huwezi hata kulikumbatia, hata mkiwa wawili, watatu, wanne, hauwezi kukumbatia ule mbuyu. Ulianza kama mchicha huu ambao unauona mdogo, unachuma kama mboga, lakini baadaye ukawa mkubwa. Kwa hiyo mambo yanaenda taratibu taratibu, lakini tutafikia malengo ambayo tunayataka. Ukiangalia hapa, haya ni mashimo. Tunataka kuotesha miti ya ndimu. Hii miti ya ndimu tayari tumeshachukua miche, kwa hiyo hapo tumechimba mashimo. Tunasubiria kisima kikimaliza kujaa tu pale tunaotesha miti yetu hapo. Na lengo letu tunataka tuwe na hii miti ifike kama 200 na kitu hapa. Tutaotesha kwenye mwisho wa shamba kama vile kule, kwenye kila upande wa mwisho wa shamba. Kama unavyoona hapa tumegawanya shamba letu lina pande mbili, upande wa kushoto na upande wa kulia. Kwa hiyo hapa katikati pia na kwenyewe tumepitisha mstari wa miti ya ndimu kama unavyoona hapa. Kuna mti huu hapo, huu ulitangulia kuoteshwa. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza mpaka ifike ile idadi ambayo tunataka. Tunataka tufikie miti kama 200 mpaka 200 na kitu hivi kwa kuotesha tu huku pembeni mwa shamba au mwisho wa shamba. Kama unavyoona huu hapa mti mkubwa kabisa, umeshakuwa mkubwa sasa. Na unauona sasa hivi una matunda mengi, una maua mengi sana. Unaona? Unaona maua hayo. Maua hayo. Umepamba kweli kweli. Kwa haya maua yote kama yatabadilika kuwa matunda, tutakuwa na matunda mengi sana. Kuwa na matunda mengi sana. Na haya ni hela. Ni hela kweli, kwa sababu kuna kipindi limao maeneo mengine yameuzwa, ndimu ziliuzwa shilingi 300 ndimu moja, na huku wanatumia kupima kwa ndoo. Ndoo moja inauzwa kuanzia shilingi 5,000 Au unakuta kile kiroba, unaona hapa tayari tunda hili limeshakuwa kubwa, hilo hapo tunda hilo hapo. Kwa hiyo iko namna hiyo. Miti iko mingi ambayo imeshakuwa mikubwa tayari, iko mikubwa kama hivi. Unaona? Kwa hiyo tunaendelea kuongeza mpaka ifike ile idadi ambayo inatakiwa, tunayohitaji. Na lengo letu ni kwamba tuweze kusupply vizuri haya matunda ya ndimu, kwa sababu pia yanahitajika, yanahitajika kwa kiwango kikubwa. Unaona mashimo hayo tunaendelea kuchimba, mashimo tunaendelea kuchimba hivyo mpaka pale tutakapotimiza idadi yetu. Na hili shamba unavyoliona hili hapa ndio shamba la kwanza ambalo tumeanzana nalo, ndio maana umeona liko cleared. Kama unaona kule kuna sehemu ambapo kunaonyesha fence, lakini kwa upande ule mwingine pia ni eneo letu bado linaendelea. Sasa eneo ambalo tunalitumia kwa kulima kwa sasa ni hili hapa. Maeneo mengine bado hatujayaclear kwa sababu hili shamba letu lina ukubwa wa ekari 47. Kwa mpaka sasa hivi shamba ambalo tumeliclear kwa ajili ya kulima au tunalolitumia kwa ajili ya kulima ni hili eneo ambalo unaliona hapa. Ni eneo la ekari 12 kwa ujumla wake kwa sasa hivi ambalo limekuwa cleared, ambalo tunalitumia kulima au tushawahi kulima vitu kama hivi. Ndio kama hivyo unavyoliona mpenzi mtazamaji. Hili ndio tunalolitumia kwa ajili ya kilimo, na ndio maana unaona kuna sehemu tayari mifumo ya maji imeshawekwa kama hiyo ya drip. Eneo hili hapa lilikuwa lina mipapai, kwa hiyo tukawa tunavuna papai mpaka sasa zimeisha. Kwa hiyo bado hatujaotesha miti mingine, lakini tunafikiria kuendelea kuotesha papai na naona mashimo ya ndimu hayo yanaendelea, lakini pia tunafikiria miti mingine ya matunda ambayo tunahitaji kuotesha. Tunahitaji kuendelea kuotesha miti aina ya apple. Miti aina ya apple, kuna miti apple ziko Kenya sana wanaziita Wambugu apple. Zinakubali karibia kila eneo, eneo ambalo ni kame, eneo ambalo ni la baridi, yenyewe inakubali tu, inakubali. Na hayo pale yale unayoyaona ni matanuru ya tofali. Tofali zimepigwa hapa hapa shambani kwetu zikachomwa kwa ajili ya kuendelea kujenga nyumba za hapa shambani. Kwa kila kitu kinapatikana hapa hapa. Tofali zimepigwa hapa, zimechomwa, zinasubiria tu hiki kipindi cha mvua kipite, tuanze sasa process ya kuanza kuweka miundombinu ya nyumba taratibu taratibu mpaka pale tutakapofika. Ili eneo ni kubwa, kwa hiyo eneo lingine kama unavyoona hapa, ili eneo tumeliweka kama reserve pia ya malisho kwa sasa hivi, kwa sababu hatujalilima kitu chochote. Kwa hiyo eneo lote hili linatumika kama reserve ya malisho, na sehemu zingine pia tumezungusha fence mwisho ili kusiwe na mifugo mingine inayoingia kwenye shamba letu. Na fence tuliyoitumia ni miti tu ya miba tumezungusha kuzuia mifugo mingine isiingie, kwa sababu hapo baadaye ukame ukitokea kunakuwa hakuna malisho ya kutosha. Sasa sisi tunaweka kama reserve hii ili wakati sasa malisho yanapokuwa yamepungua, licha ya yale ambayo tunayalima, lakini pia haya ya asili pia yatakuwepo ambayo tumeyaweka reserve katika maeneo yetu, kwa sababu kwa sasa hivi mifugo yetu haili humu ndani kwenye shamba, kwa sababu kuna eneo kubwa tu ambalo liko nje ya maeneo ambalo ni eneo, tuseme eneo la wazi la kijiji ambalo limetengwa kwa ajili ya malisho. Ni eneo kubwa tu kabisa, ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo mifugo yetu inaenda kula huko, inarudi ikiwa imeshiba vizuri. Haya ni mahindi bado yanaendelea. Haya ni mahindi. Hiyo ni dawa ya majani imepigwa, lakini naona kama haijafanya vizuri.
Kwa hiyo still bado hapa kutahitaji watu wapite na jembe ili waweze kuhakikisha mambo yanakaa sawa. Unaona kule kote ni eneo ambalo limewekwa mahindi hilo. Hilo ni eneo ambalo limelimwa mahindi kama unavyoona hivyo. Kama unavyoona, nilisema ni eneo la ekari 4.5 ambalo tumeliotesha mahindi. Kwa hiyo tunaendelea kumwagilizia kwa kutumia drip mpaka pale ambapo tutafikia muda wa kuvuna. Kwa mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuonyesha eneo letu. Japo video itakuwa ndefu kidogo, lakini utavumilia tu ili angalau uone ni kitu gani ambacho tunaendelea nacho. Hii bado ni reserve ya malisho hiyo unayoiona kwa sasa hivi. Hakuna mifugo inayoingia hapa kwa sababu tumepanga kwamba mpaka kiangazi kitakapoanza, ile kiangazi cha mwezi wa 8, wa 9 na kuendelea hapo, ambapo huko nje sasa malisho yatakuwa yamepungua, sisi tutakuwa tunalisha mifugo yetu humu ndani sasa, kwamba isipate shida na chakula, shida ya malisho yasiwepo. Lakini pia tutakuwa tunawaongezea chakula kutokana na yale malisho yetu ambayo tumeotesha kama vile mtama, super napier, mabaki ya mahindi, lakini pia na mahindi kwa ajili ya concentrate feed ambazo tutakuwa tumezitumia. Tunaendelea bado na hili eneo ni kubwa kweli. Kwa hiyo tutazunguka. Nimejaribu kupita katikati, sijapita eneo lote la shamba bado, nimejaribu kupita katikati, lakini eneo ninaloliendea sasa hivi tena ni eneo ambalo tumelizungushia fence, kwa ajili ya malisho, kwa ajili ya kutunza malisho kwa wakati mwingine wa baadaye. Hapa ni lile eneo ambalo nilisema tumeliclear lote kwa ajili ya kulima, lakini kule yale maeneo mengine ambayo hatujalima mpaka sasa tunayatumia kama reserve. Kuna maeneo mengine ambayo pia hatujaweza kuzungusha fence bado. Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea taratibu taratibu kwa ajili ya kuzungusha fence mpaka eneo letu litimie hilo la ekari 47. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, tunaendelea na hapa nakaribia kufika mwisho wa lile eneo ambalo tumekuwa tumeliclear kwa ajili ya kulima, au eneo ambalo tulishawahi kulilima kwa mara ya kwanza. Tulikuwa tunalima mazao mbalimbali kama vitunguu, mainly ilikuwa vitunguu na mahindi ndio ambao tulikuwa tunalima sana hapa. Lakini kwa awamu moja tulishawahi kulima tikiti pia. Tikiti maji zilikubali vizuri, japo bei ikawa kizungumkuti, ikawa changamoto. Kwa hiyo hapa ndio mwisho. Kama unavyoona, hili ndio shamba lile ambalo tumeliclear kwa mwanzo lilikuwa linatumika kwa ajili ya kilimo, ndio hili hapa. Sasa tunaingia eneo lingine ambalo limeshikana, ni eneo hili hili moja. Kumbuka tulikuwa tunaongeza taratibu taratibu, ndio maana unaona kuna eneo lingine lina fence, kuna lingine bado halijawa na fence, kwa sababu haya maeneo hatujayapata kwa wakati mmoja. Tulikuwa tunanunua ekari 5, unaongeza zingine 5, unaongeza zingine 10, mpaka zikafika hiyo idadi ya ekari 47. Unavyoona hapo mbele yako, hili ni eneo lingine ambalo lina ukubwa wa ekari 10. Hili tutazunguka huo umbali wa ekari 10, utaona hili tumelizungushia fensi lote kwa ajili ya kufanya reserve ya malisho. Ona, kufanya reserve ya malisho. Kwa hiyo unavyoona hapo ni kama tunafanya paddock kidogo, ni kama paddock system ambayo itatusaidia pia kucontrol namna gani tutatumia malisho yetu haya ambayo ni ya asili. Sababu mvua zimenyesha kwa sasa, Kwa hiyo majani yanaendelea kuota kuota. Na hili ni eneo lingine ambalo limeshasafishwa tayari, ila bado halijawahi kulimwa. Hili ni eneo ambalo pia tuliliongeza, ni jipya. Unaona? Kwa hili ni eneo ambalo bado halijazungushiwa fence, lakini pia kwa sababu watu muda wote wako hapa shambani, kwa mifugo ambayo inaweza kuingia humu tunaweza kukataza kuingia hapa, kwamba hili ni eneo letu tumeliweka kwa ajili ya reserve ya malisho. Kwa hiyo haya ni maeneo yetu yote, unaona hilo lote limezungushiwa fence, limezungushiwa fence. Na hili ni eneo ambalo limekuwa limesafishwa, limetolewa miti na visiki, limebakia tu kuingizwa trekta na kulima sasa. Japo sasa hatuwezi tukalima tu bila kuweka miundombinu ya maji, kwa sababu kilimo cha kutegemea mvua mwisho wa siku unaweza ukalia au ukafa na pressure. Unaona, unaweza ukafa na pressure, umelima mahindi au umelima nini, utegemea mvua inyeshe, una mbadala na kama una roho nyepesi basi ndio hivyo, tunakusahau, tunakusahau, inakuwa imebakia ni historia, kwa sababu kilimo pia kinahitaji uvumilivu. Kilimo kinahitaji uvumilivu, ufugaji unahitaji uvumilivu, lakini pia unahitaji uwe na moyo mgumu. Unahitaji uwe na moyo mgumu, kwa sababu usipokuwa na moyo mgumu, kuna siku unaweza ukasema bana, mimi siwezi kulima, mimi sitalima tena wala sitafuga tena, pale ambapo utakutana na matatizo na changamoto. Na roho ngumu hapo ndipo inapofanya kazi sasa, kwamba ukikutana na changamoto uwe na uwezo, moyo wako uwe na uwezo wa kuvumilia hizo changamoto na kuzibeba. Kama moyo wako sio mvumilivu, hauwezi kuvumilia hizo changamoto, basi unaweza ukaamua kuacha kulima au ukaacha kufuga, au ndio hivyo tena basi ukapita na kilimo au ufugaji ukakuchukua ukaenda mbinguni mapema. Kwa mpenzi mtazamaji, ndio kama hivyo unavyoona shamba letu bado linaendelea. Sehemu zingine nitastopisha video kwa sababu kama sivyo itakuwa ndefu sana, kwa sababu kama unavyoona ni eneo kubwa sana kuzunguka umbali wa ekari 47 ni parefu, ni parefu, na ndio maana nimekuambia hapa nimepita katikati. Hili shamba nimeligawa kama mara mbili, upande huku wa kushoto na upande wa kulia. Mimi hapa ninapita katikati ya shamba ili tu angalau nifupishe safari. Majani yanaanza kupamba. Majani yanaanza kufunga kama unavyoona kule mbele kule. Majani yanafunga vizuri. Unaona? Unaona? Kwa hiyo hapa ni kwamba hata ikifika kipindi hicho ambacho ni cha kiangazi kutakuwa na majani mengi sana. Kwa na majani mengi, na ikatokea mvua ikarudi tena, itakuwa ni jambo la kushukuru kwa sababu majani yatafunga vizuri, majani yatakuwa yamefunga vizuri. Hii kitu ilitakiwa tufanye na droni, turushe droni juu ichukue kwa juu, lakini sasa ndo hivyo, mambo bado magumu, mambo bado magumu. Hapa tunarekodi kwa kutumia simu, rekodi kwa kutumia simu tu, angalau tu tufahamishane. Ukiona kitu ambacho mwenzako anafanya na wewe unaweza ukajipanga ukafanya kwa upande wako pia, ukajua namna gani ya kuweza kufanya pia na namna gani ya kuseti shamba lako. Kwa hiyo ndio maana tunapeana hizi update, na haina maana kwamba tunafanya hivi kwa lengo la kujiproud. Hapana, tuna share information, tuna share information ili na wewe uweze kufanya shambani kwako. Unaona? Kwa hapa hili ni eneo bado ambalo linazunguka kwenye zile ekari 10 ambazo nimesema zimezungushiwa fence. Na hapa ndipo mwisho unapofika wa zile ekari 10 kwa upande huu wa katikati, lakini bado inaenda mpaka kule. Hapa tulikuwa tunatembea kwa urefu, sasa tunataka turudi kwa upana wake. Na kama unavyosikia hizo ni kengele. Hawa ni mbuzi wa kwetu, wanakaribia kurudi nyumbani sasa. Kwa hiyo wanakuwa maeneo ya karibu kidogo na shamba, japo bado wako nje ya lile eneo ambalo nimesema tumeliweka kama reserve. Wao wanakula kwa upande wa nje kwanza mpaka muda ule wa kiangazi utakapofika, ndipo tutakapokuwa tunawafungulia na waweze kuingia sasa na kula katika hilo eneo. Unawaona hao? Hao hapo wako pamoja na ng'ombe wengine wanaoenda kuchungwa, mbuzi hao pamoja na ng'ombe. Na hapa ndio mwisho wa lile eneo ambalo tumeweka reserve ya majani kwa upande wa magharibi. Sasa tunaenda upande wa mashariki, kisha tutaelekea upande wa kaskazini. Alafu ni kama tutakuwa tumetengeneza pembe nne ya eneo la shamba. Kwa siku tutarudi pale tulipoanzia. Unaona? Nisema fence sio lazima utumie gharama kubwa, uwe na waya na nini. Unatumia available material ambazo zinapatikana kwenye mazingira yako. Kama hivi unaona hiyo ni fence ya miba. Na hapa mbuzi hawezi kuingia wala ng'ombe hawezi kuingia, unless labda mtu aje afungue yeye mwenyewe hapa ili aweze kuingiza mifugo. Lakini kwa sababu kuna watu ambao wako karibu hapa, maana yake akifanya hivyo tunaweza kumkamata na akapigwa faini, kwa sababu mtu akifanya hivi maana yake amefanya kwa malengo. Kwa hiyo kama wewe ukija ukifungua, maana yake unataka shida, unataka matatizo. Naona wewe ni jamaa ambaye anaangalia mbuzi wetu huyo. Naona na yeye amepumzika chini ya kivuli hapo wakati mbuzi wanaendelea kula. Au muda wa kurudi bado? Bado eh? Haya. Kwa unaona ile eneo kidogo ukiangalia kidogo lina tofauti kidogo na huku ndani. Lakini unaweza usione tofauti sana kwa sababu kama nilivyosema hapa kumepita mvua kama moja au mbili, haijarudi tena. Kwa hiyo kipindi cha nyuma hapa ilikuwa ni ukame kabisa na eneo hili lilikuwa ni wazi, lakini kama ukiangalia kuna utofauti upo kati ya ile eneo la reserve na hili ambalo linatumika kwa ajili ya kuchungwa kwa sasa. Ukiangalia majani ya hapa na kule ni tofauti kabisa, tofauti. Unaona kule kidogo mvua zingeendelea kungefunga kabisa. Kwa mpenzi mtazamaji, bado tunaendelea kutembea, japo sasa nitastopisha hii video mpaka pale tutakapofika mwisho, angalau nitafungua kwa ajili sasa tuweze kuulizana masuala ya moja mbili tatu. Lakini ni eneo kama hivyo unavyoliona. Ile eneo lingine ile unaloliona Unaona liko cleared tofauti na lile linaloonekana kule juu. Hili ni eneo ambalo nimelichukua kwa mtu, nimelinunua. Yeye alikuwa analima hapa mahindi, alikuwa ameshasafisha eneo lake, lakini akaniambia bwana anahitaji kuniuzia. Kwa akaniuzia hili eneo. Kwa hiyo ndio maana unaona hilo limesafishwa vizuri na linaonekana ni eneo ambalo lilikuwa linalimwa. Hiyo tofauti na kule juu. Ukiangalia kule juu unaona miti mingi na vichaka, ambalo ni eneo ambalo mimi kwangu bado sijalifanyia usafi wa kutoa miti na vichaka. Kwa ndio maana unaona utofauti. Kwa hiyo ni eneo ambalo nilichukua kwa mtu, alikuwa analima mahindi. Hilo hapo. Mpenzi mtazamaji, kama ukiangalia safari kalikuwa karefu, bado tunaendelea. Hapa ndo nimemaliza kwenye, nakaribia kumaliza mapana ya shamba kwa upande wa kushoto. Kumbuka pale nilisema kwamba shamba nimeligawa katikati. Niligawa eneo lingine upande wa kulia, eneo lingine upande wa kushoto. Kwa hapa niliamua nitembee tu upande wa kushoto ambao umezungushiwa fensi, ili kama na wewe una eneo lako kubwa kama hili, unaweza ukafanya kama hivi tulivyofanya, ili na wewe uweze kutunza malisho yako. Kama eneo ambalo hulitumii, ni vizuri ukaliweka kama hivi ukatunza malisho yako. Hapa ndo mwisho wa eneo hili kwa upande wa mapana, na haya ni mapana tena ni upande wa marefu ambao unaendelea upande wa urefu tena mwingine, ambapo tunaenda kaskazini sasa ili tukafunge safari yetu kama hiyo. Lengo tu ni kuhakikisha kwamba tuna utilize vizuri eneo ambalo tulionalo, kwa sababu ukisipofanya hivi mifugo ya watu wengine inakuja inaingia, Badala ya kufaidika wewe, wanafaidika watu wengine, au mnakuwa na competition, mifugo yako inakuwa na compete na watu wengine. Unatumia advantage kama hii, lakini ukifanya hivi inakuwa ni kwako, nakuwa ni mifugo yako inakula tu hapo ndani. Unaweza ukajiuliza kwa nini sasa wewe mifugo yako inakuwa kwenye maeneo ya watu wengine. Kama wewe hujaamua kufanya hivyo, watu wataendelea kuchunga tu na wenyewe wana take advantage. Ndio hivyo. Otherwise utoe marufuku. Ukitoa marufuku hakuna atakaye kanyaga shambani kwako, hakuna atakayeleta mifugo yake shambani kwako, kwa sababu umeweka marufuku. Lakini pia marufuku yanaendana na kufanya kitu kama hiki, kuweka fence ili hata ng'ombe wa mtu mwingine wakiwa wamepotea wasiweze kuingia katika eneo lako. Hata wakiwa wamepotea bahati mbaya waingie eneo lako. Lakini advantage nyingine ya hapa, wewe unaweza ukaweka mifugo yako hapa hata kama hauna mtu wa kusimamia, ukawaweka hapo kwa muda wakala hapo, baadaye unarudi tu unawachukua, unawafungulia, unawaondoa, unawarudisha nyumbani. Hapo umewarudisha nyumbani bila kuwa na mtu wa kuwasimamia. Basi mpenzi mtazamaji, naona video yetu imekuwa ndefu sana, lakini lengo kubwa ambalo nilikuwa nahitaji kulionyesha ni progress ya eneo letu, na pia uweze kujua ni vitu gani tunavyoendelea kufanya. Kama hivyo nimekuonyesha kwamba tofauti na ufugaji pia tunafanya kilimo na tunakifanya kwa namna hiyo ambayo tunafanya, lakini pia tunajaribu kufanya hivi kuweza kuwa na malisho ya kutosha. Kipindi ambapo wenzetu watakapokuwa wanahangaika na malisho, sisi tutakuwa tuna eneo bado kubwa ambalo lina reserve ya majani, lakini pia ukijumlisha na yale malisho ambayo tunakuwa tunayalima kwenye mashamba yetu kule. Eneo letu ni kame sana.
Ni eneo ambalo ni kame sana, na usipoangalia hasa kwenye kilimo, kwenye ufugaji linaweza kukurudisha nyuma kwa kiwango kikubwa, kwa sababu kipindi hicho ambacho unachokisema cha mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, huwa kunakuwa ni kipindi kigumu sana. Mifugo inakufa, lakini pia mifugo inasimama kuzaa, inasimama kukua. Kwa mwisho wa siku unakuta watu wengi wanasubiria mpaka mvua zije, na huku kipindi kingine mvua zinakuja mpaka mwezi wa 3. Kwa hiyo unakuta kiangazi kinakuwa ni kiangazi kirefu. Mvua za mwezi wa 12 hazinyeshi huku kwetu saa zingine. Kwa hiyo ikitokea kipindi kama hicho, inakuwa ni shida sana. Kiangazi kinakuwa ni kikali na kinakuwa ni kirefu, mifugo inapata shida kweli kweli. Kwa hiyo utakuta kipindi chote hicho cha karibia miezi 7 au 8 utakuwa umesimama kwenye uzalishaji, kwa sababu mbuzi wanapokosa chakula cha kutosha hawawezi kuzaliana. Lakini pia watakuwa wanakonda sana. Kama ni watoto watakufa kwa sababu ya kukosa malisho. Kwa hiyo kwenye malisho kunahitaji kujipanga vizuri ili kuweza kuhakikisha ufugaji unasonga mbele vizuri. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, nikukaribishe tena uweze kusubscribe katika chaneli yetu kama hujafanya hivyo, ili uweze kupata video zetu mbalimbali ambazo tunazitoa na tuweze kujifunza kwa pamoja. Asanteni sana na karibuni tena.